بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika hii daura ilmiya ndani ya mji wa Ukunda kwa mara ya kwanza, walillahi alhamdu wal minna, baada ya kusikia au kusoma risala ya kwanza chini ya Sheikh Abu Hashim hafidhahu Allah ta'ala jazahu Allah anna khairan. Biidhnillah ta'ala tutazungumzia baadhi ya yale yanayofungamana na manhaju salaf ridwanullahi ta'ala alayhim, na risala ambayo tutatumia ni baadhi ya makala ambayo niliwahi kuyakusanya kwa ajili ya kubainisha masail mbalimbali ya da'wa, isipokuwa makala ambayo tutaisoma ni moja peke yake, almaqalatu alula ala khuta salafi nasir. Lakini katika utangulizi ambao tutataja nubdha inayofungamana na manhaju salaf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alqa'il khayrun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alqa'il والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. أما بعد، فاعلم أخي الكريم رحمني الله وإياك أن الانتساب للسلفية انتساب للجادة التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu na ni wajibu juu yetu kulifahamu kuwa kujinasibisha na da'wa salafia ni kujinasibisha na njia sahih aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. ذلك أنها تمثل الإسلام الخالص الصافي من أدران الشرك والبدع. السلفية ndiyo inayomathil ule Uislamu uliomsafi kabisa, umesafishika kutokamana na uchafu wa shirk na aina yoyote ya bid'a. Na hili ni jambo ambalo walikiri hata maadui wa hii da'wa kuwa da'wa salafia hakuna ndani yake aina yoyote ya bid'a, walillahi alhamdu wal minna. Na kabla ya hapo hakuna aina yoyote ya shirki ndani yake. Kwa hiyo ule Uislamu ambao umesafishika kabisa, ule Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hii aya akiwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ule upo katika da'wa salafia, kuwa ndio ule Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na hapa ningependa kuwafahamisha jambo moja. Nikizungumza hivi sikusudii yule mnayemuita salafi. Kuna uwezekano yule anayeitwa salafi akawa na makosa, sababu ni binadamu, aweza kupata, aweza kukosea. Jazakallahu khair, hayuko kamili. Lakini hapa tuzungumzia salafia kama manhaji, tuzungumzia huu mfumo wa hii da'wa Kwa nisizungumze haya mtu akasema waona asema yule yeye hakosei, yeye kama mtume na masahaba vile vile. Kwa bid'a pia mlango huo wapenda kuingilia. Hapa tuizungumzia da'wa salafia. Hakuna mtu hata mmoja aweza kukosoa chochote katika hii da'wa kabisa, hata akaruka ila al-mirrikh arudi chini kwenye ardhi, wallahi hakuna anayeweza kuikosoa hii da'wa, hii manhaj katika lolote katika yale yanayofungamana nayo kabisa. Ama mimi na wewe tuweza kukosea kama binadamu, ukakosolewa ukawa umekosea kweli. Hii manhaj haikosei, mimi na wewe ndio tutakosea. Kwa tukizungumzia da'wa salafia, msiwaangalie watu, tuiangalie ile da'wa na hii manhaj ambayo tuizungumzia hapa. Tuzungumzia manhaj aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waweza vipi wewe kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukianza kukosoa hapo utaingia kwenye kufuru, wal iyadhu billah. Kwa tukizungumzia da'wa salafia, tukusudia ile da'wa aliyokuwa nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha masahaba wake, masahaba wakaibeba na kuifikisha kwa tabi'in, wa hakadha mpaka kufikia leo. وقد قام بالدعوة إلى هذه الدعوة المباركة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته من بعده. Na jambo la kuifikisha hii da'wa amelianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawafundisha masahaba wake na masahaba wakabeba hii da'wa wakaifikisha kwa wale waliokuja baada yao. Thumma talahum at-tabi'un wa atba'uhum, kisha wakaifuatilia hii da'wa na kuifikisha tabi'un na wale waliokuja baada yao, min amthali al-Hasan al-Basri wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Urwa ibn az-Zubair wa Abdullah ibn al-Mubarak wa Malik ibn Anas wa Layth ibn Sa'd wa Shafi'i wa Abi Ishaq al-Fazari wa Waki' ibn al-Jarrah wa Ismail ibn Ulayya والسفيانين والأوزاعي وأحمد بن حنبل والبخاري ومسلم والترمذي وأبي داود والنسائي وابن ماجه وابن تيمية وابن القيم وابن كثير وابن عبد الوهاب والشوكاني، ثم في عصرنا هذا من أمثال الشيخ ابن باز والشيخ الألباني والشيخ ابن عثيمين والفوزان وربيع المدخلي والوادعي والجامي وغيرهم ممن ترسم خطاهم. Lau kama tutataja wanaovyuoni watakuwa wengi hapa, kurasa zima litajaa hili na watu hatutomaliza, lakini hao ni mifano. Hao ni mifano katika wanaovyuoni ambao wote walilingania katika hii da'wa. Kwa si jambo la bid'a kuwa limeanza leo mpaka baadhi yao wakaita nini salafia jadida. La, la, ni jambo ambalo lina sanad mpaka kwa wale wema waliotangulia huko nyuma. Kulluhum yad'una ila manhajin wahidin wa aqidatin wahida, wote hao walingania katika da'wa ile ile moja. Salafi anayelingania katika nchi ya Kenya, toka nenda kakutana na mwingine ambaye hajuani naye, yuko nchi nyingine, utakuta maneno wanaoyazungumza ni yale yale, hayana tofauti. Nenda zunguka duniani, mwisho wa ulimwengu, nenda mwisho mwingine, zunguka mashariki na magharibi, hutawakuta isipokuwa maneno yao ni yale yale. Na upande wa pili maadui zao huwapagaza na yale yale, atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Vile wanavyofanya hawa ndio hawa wanavyofanya hivi kila mahali. Na hili jambo la ajabu sana kuonyesha kuwa hii ni haki, kwa sababu hao waliambizana lini mpaka wakawa mazungumzo yao wanayoyazungumza yafanana? Lini walikaa chini wakaambizana? Hapa ndani ya msikiti huu wanavyofundishwa na da'wa inayofundishwa salafia hakuna tofauti na msikiti unaofundishwa Mombasa, wala hawakukaa chini watu wakapanga darasa. Maneno yatazungumzwa ni yale yale, kwa sababu ni mfumo ambao umetoka katika mamba moja, kama alivyotaja hapa al-Imam al-Asbahani. Walaqad ahsana al-Imam al-Asbahani indama qala وكان السبب في اتفاق أهل الحديث أنهم أخذوا الدين من الكتاب والسنة وطريق النقل فأورثهم الاتفاق والائتلاف. Kitu gani ambacho kimewafanya ahlul hadith wakawa wanaafikiana katika yale wanayozungumza? Kwa sababu wote wamechukua dini yao kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam kwa njia ya kunukuu. Na ndio utaona walinganizi wa hii da'wa daima wakizungumza watarudi katika kufahamu yale wanaoyaeleza kwa maneno ya wanawavyuoni wa sunna wale waliotangulia, wala si kutoa katika fikra zao. Kinyume na ahlul bid'ah, asema wa ahlul bid'ati akhadhu ad-din min al-ma'qulat wal ara fa'awrathahum al-iftiraqa wal-ikhtilaf. Ahlul bid'ah wao dini yao wamechukua kwa akili zao na rai zao, hili likasababisha kwao kufarikiana na kukhtalifiana. Nitawapa mfano hai. Leo bid'a ambayo sasa hivi yaendelea sana kila mahali ya maulidi. Kwa mfano, uko mji fulani ukamshika mmoja katika wao ukamuuliza, kwani haya maulidi yanaanzishwa na nani? Atakupa jawabu yeye kuwa pengine atasema haya maulidi yanaanzishwa na Al-Malik Al-Muzaffar. Sawa. Mwingine asema sisi tuwasikia haya maulidi yanaanzishwa na Mashia Ubaidiyun, na huyu yuko sawa, huyu ndio yuko sawa. Miaka inavyokwenda wao wakubali kuwa hili ni jambo la uzushi, halina msingi wowote katika dini ya Allah wala halihusiani na dini ya Allah, lakini kulazimisha. Mwaka huu wakaja wapya, kila mtu ana jawabu lake, kaja mpya moja kali zaidi, wakasema alianza kusherehekea ihtifalu wa kwanza ni Allah. Si umeelewa? Huyu kichaa kabisa, yani amekuwa kichaa kabisa huyu. Kwa wa kwanza alifanyia ihtifal ya mazazi ya Mtume sallam ni Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Sasa tizama haya majawabu yanavyogongana kwa watu wamoja, kwa sababu hili jambo halina masdar. Limetoka wapi? Masdar yake yatoka wapi hili? Sababu halina masdar sahihi. Ndio maana ukaona kila mmoja atapatapa kutafuta kuwa nilinasibishe na sehemu gani ili watu walikubali. Lakini la, katika manhaji ya salafu salih watu wanukuu kutoka kwa wale wema waliotangulia, hawatoki nje ya yale waliozungumza wale wema waliotangulia, na kabla yapo kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utakuta kuwa lao ni moja, neno nao lile lile moja, hayabadiliki. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. طيب, tuende moja kwa moja kwenye risala ala khuta as-salafi nasir. At-ta'rifu bil manhaj as-salafi. Wengi katika Waislamu leo hupinga jambo ambalo hawana ilmu nalo. Utakuta wale wapinzani wa hii da'wa wengi wao ukiuliza, kwani wewe wajua nini kuhusu salafia? Wallahi hawajui isipokuwa yale wanaoambiwa na maadui wa hii da'wa, basi wakabeba tu. Lakini lau kama watatulia wakakaa chini wakaisoma hii manhaj, si jambo ambalo mtu yoyote aweza kulipinga tu hivi hivi na akili zake. Mtu akitulia vizuri akisoma atakuta kuwa hii ni haki. Na ndio maana tutazungumza hapa, kisha mwisho nitaitoa challenge ambayo alianza kuitoa Sheikhul Islam rahimahullah huko nyuma, kisha tuone kama kutapatikana jawabu katika hiyo challenge ambayo tutaitoa hapa mwisho inshallah, kuonyesha kuwa haya tunayozungumza hayana shaka. Yani wakati mwingine nawasikia mimi ahlul bid'ah wauliza, yani mwataka kusema nyinyi ndiyo mko kwenye haki tu, watu wengine wankosea? Ni hivyo.
Wataka asilimia ngapi nikwambie? Si 100, kama kuna 1000 nitakwambia wallahi nahnu ala alhaqi la nashuku fi dhalika. Tuko kwenye haki ambayo haina batil hata kidogo, hatuna shaka. Narudia tena, nazungumzia nini hapa? Manhaju salaf. Si mimi na wewe ambao tuweza kukosea. Manhaju salaf ni haki ambayo haina shaka hata kidogo ndani yake. Kwa nini uwe hizbi? Waambiwa haya sawa bwana, sisi tuwapata kukosea, sisi hakuna kukosea huku manhaji yetu. Mbona wabahatisha? Usibahatishe katika dini yako, eh? Shikana na lile ambalo halina shaka ndani yake. Kila kilichoko ndani yake ni haki, na ile haki ambayo makundi mengine yanayo iko hapa na ziada katika hii manhaji. Usikadhibisha jambo ambalo huna ilmu nalo. Bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi walamma yatihim ta'wilu. Kwa mwanzo soma, kisha ukijua utafahamu kwa tunaoyazungumza haya maana yake nini. Sikiliza. Almanhaju salafi huwa as-sayru ala tariqati as-sahabati fi ittiba'ihim lirrasul sallallahu alayhi wasallam. Almanhaju salafi maana yake ni kufuata njia ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim katika kumfuata kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pengine mtu aweza kuuliza, una hoja gani katika sisi kuwa lazima tuwafuate masahaba katika kufahamu yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu hilo atalijibu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah katika hii athar. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu فيما ذكره البغوي رحمه الله تعالى في شرح السنة: من كان مستنا فليستنى بمن قد مات. Ambaye ataka kufuata watu, kufuata mwenendo wa watu, basi na afuate mwenendo wa wale ambao tayari washakufa. Nani ambao washakufa? Babu zetu. Asikilize vizuri sasa, ataeleza nani hao. Asema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hapa aliyokusudia waliokufa nani? Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kanu khaira hadhihi al-umma, walikuwa ni wabora katika huu umma, wa abarraha quluban, hakuna mwenye nyoyo njema kama wao, walikuwa wema. Wa a'maqaha ilman, na katika ilmu walikuwa na kina kirefu mno. Wa aqallaha takallufan, lakini pamoja na ilmu yao waliokuwa nayo ridwanullahi ta'ala alayhim, walikuwa si watu wa kujikalifisha zaidi ya kile ambacho wameamrishwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Si watu wa kujikalifisha. Qaumun, watu ambao ikhtarahumullahu li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa masahaba ni watu waliochaguliwa, Allah amewachagua, hawa ndio watakaosuhubiana na mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Mtume Muhammad sallam ndiye mbora kuliko mitume wote, bila shaka tuamini kuwa Allah atamchagulia wabora kabisa kuwa karibu na yeye. Kinyume na wanavyozungumza Mashia. Mashia wao waona, waliyadhu billah, kuwa Allah amemchagua watu waovu kabisa, mtume aliye bora kabisa, kisha akaweka na wao. Sasa huu ni ufahamu tofauti kabisa na usawa. Kwa Allah amewachagua, na ukitaka kujua kuwa masahaba wamechaguliwa, nenda kasome tarikh ya masahaba. Kwa mfano mchukua Abubakar kamsome, wako wanaoviona wameandika vitabu vya tarikh kuhusu hawa masahaba. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, nenda kamsome, msome Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, kisha utajua kuwa hawa ni watu ambao Allah amewachagua. Hakutatokea katika tarehe ya binadamu watu mfano wao, wala haijatokea kutoka kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, hakujatokea watu kama masahaba wa Mtume sallam baada ya mitume. Yani bimaana wale umma waliopita, umma wote waliopita ambao ni wafuasi wa mitume wa Allah, wale wafuasi wa mitume, hakuna wafuasi wa mtume waliokuwa wabora kama wao ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo Allah amewachagua kusuhubiana na mtume wa naqli dinihi, na amewachagua kuinukulu dini yake, kuifikisha kwa watu dini yake. Allah amewachagua masahaba. Lau kama ingelikuwa hii dini tumewakilishwa mimi na wewe tuifikishe, sijui ingefika wapi. Lakini tizama masahaba wameifikisha wapi. Hawakuondoka duniani isipokuwa hii dini imefika katika pembe nyingi sana za dunia, sehemu nyingi sana za dunia, wakaifikisha kule. Maonaje wangepewa makhurafi hii dini wafikishe? So wangesahau kwenye biriani tuna pilau na nini, wamekaa pale wapiga maulidi na nini, wakacheza. Wakimaliza kucheza pale pale wakajisahau wakalala. Hakuna kitu wangefikisha hao. Wangefikisha kucheza tu. Mwaka huu wameshindana pia, wametoa dansi kubwa zaidi. Kila mwaka wana tatawurat katika mchezo. Yani dini ingepewa hawa watu hao, au wafanya dini kama ni mchezo hao, isingefika mahali. Kucheza mabega, kucheza viuno, kucheza kulala, sio kucheza vipi, basi ingelikuwa hivyo tu. Allahu musta'an. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa taraiqihim. Ibn Mas'ud akatuhusia tujifananishe na akhlaq za masahaba na njia zao. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, wale walikuwa katika uongofu na njia iliyonyoka. Qala Abu al-Aliya ta'allamu al-islam fa idha ta'allamtumuhu fala targhabu anhu, jifunzeni Uislamu, Uislamu sahihi. Mkishajifunza Uislamu msiuchukie, ufuateni. Wa alaykum bis-sirat al-mustaqim, akatuhusia kushikamana na njia iliyonyooka. Fa innahu al-islam, ndio Uislamu. Wala tuharrifu al-islama yaminan wa shimalan, wala msiupindishe Uislamu kulia na kushoto. Uislamu umekuja umenyoka kabisa, nyifuateni tu vile vile. Kisha akasema wa alaykum bisunnati nabiyikum walladhi kana alayhi ashabuhu, katuhusia juu ya sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo masahaba wake. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa allati tulqi baina an-nas al'adawata wal-baghdha, na akatuonya kutokamana na bid'a na uzushi ambao ni sababu ya kuleta chuki na uadui baina ya watu. Mimi nashangaa leo eti waambiwa ahlu sunna kuwa hawa wamekuja hapa kuleta chuki baina ya watu. Hata sunna hazileti chuki bwana. Kilicholeta chuki baina ya watu ni hizo bid'a mlizozua nyinyi. Lau kama Waislamu wangebaki, maneno ya Sheikh Al-Fauzan makubwa hapa, Sheikh Abu Hashim tusomea, kuwa lau kama Waislamu kwa idadi yao wangelikuwa leo ulimwenguni wamesimama katika msimamo wa wale masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hakuna yoyote anayeweza kusimama dhidi yao katika hii dunia. Ule ukweli, hawajawahi Waislamu waliosimama kisawasawa katika njia ya kisawasawa kuwa wadhalilifu katika huu ulimwengu. Hili jambo haliwezekani, sababu nusra Allah amewaahidi watakapoinusuru hii dini, lakini kwa kuwa wana upungufu katika dini yao ndiyo maana wakaingia katika udhalilifu walionao, kama alivyosema Mtume sallam, la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, mpaka tukirudi katika dini yetu, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atatuondolea udhalilifu. Kwa hivyo hizi bid'a ni sababu ya kuleta chuki baina ya Waislamu. Watu wajiepushe nazo na washikamane na mwenendo wa masahaba. Waqala al-Imam al-Auza'i, Al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala akasema, isbir nafsaka ala sunnah, subiri kwa sababu moto, kushikamana na sunna ni kumoto. Kama wewe ni mgeni hapa ndio waje siku ya kwanza wasikia, Allah akaiweka haki katika moyo wako, kaikubali hii da'wa, jua kabisa tukwambia kuanzia mwanzo, fanya subra. Sunna moto sana, ina maadui wengi sana. Na sasa hivi tumesoma bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Leo wengi katika watu katika mujtamaa tunaoishi watukuta sisi ni kama watu tumekuja na mambo mapya mapya hivi. Hebu juzi nimeona tangazo moja la Maulidi. Mimi nawafuatilizia sana jamaa, naambia ni kweli, na wao pia wajue. Ndio maana wakisema ule uongo wao wasiendelee na ule uongo, tuumalizie pale pale. Kuna mahali wametangaza ni mwaka wa 100 tangu Maulidi ianze, kwa hiyo washerehekea. Sasa kweli jamani, hawa wana haki ya kutuambia sisi tumekuja na dini mpya kweli? Kumbe nyinyi miaka 100 tu, si enzi za mkoloni tu juzi. Kuna watu Allah aliwapa umri mrefu, pengine leo waishi kabla haijaanza hiyo. Leo hivi tuzungumza, labda mtu ana miaka 100 na bimaana ana umri ambao umeshinda hili jambo lao kulianza. Sisi tuwaambia dini ya zaidi ya miaka 1400, al-Islamu al-Atiq, Uislamu mkongwe ule, mtuambia tuleta dini mpya. Dini mpya ni hii ya miaka 100 ya Maulidi, kutoka juzi tu hapa mkipiga basi ndio nini sasa? Mbona hawaambiwi hawa wamekuja na kituko hawa, dini mpya? Waambiwa wale walioshikamana na sunna kuwa wamekuja na dini mpya, lakini ndivyo ilivyo. Isbir nafsaka ala sunna, subiri, sunna yataka subra, kwa sababu ndani ya sunna hakuna maslaha ya kibinafsi. Ndani ya sunna ni kuwa wafanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Qala waqif haythu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale waliotangulia. Waliposimama simama pale pale. Waqul bima qalu, na useme yale waliyosema wao, si watoa aya watoa tafsiri mpya. Kama yule mmoja sema amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hii ni muhdathin bid'a. Wewe una wazimu wewe. Mimi naambia hawa jamaa waanza kuwa vichawa. Hii tafsiri wewe umeitoa wapi? Mwana wa chuoni gani amekutangulia wewe katika hili? Lakini si chochote isipokuwa wao hawakusimama pale waliposimama wale waliotangulia, wakataka kutangulia wakajiona wajua, ndio maana wakaja na vituko hivi. Maona hivi vituko hivi ndio vyamfanya yule akaambiwa wagharabibu sud nini, asema na kunguru weusi, sababu nika wagharabibu sud na kurabu weusi. Hii ni tafsiri. La haula wala quwwata illa billah. Tuna kazi kubwa sana. Kuna mfano nitautaja siku nyingine. Wakufa amma kafu anhu, ikiwa umeona salaf kuna mahali wamesimama, na wewe pia komeka pale pale, usiendelee mbele. Pale pale alipokomeka na wewe komeka pale pale. Haya maneno al-Imam al-Auza'i rahimahullah, wasluk sabila salafika salih, na ufuate njia ya wale wema wako waliokutangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, yakutosheleza wewe yale yaliyotosheleza wao. Wa usulu sunnati kama qala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala fi usul as-sunnah, التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Msingi wa sunna, katika misingi ya sunna Imam Ahmad ataja التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallam, waliqtida'u bihim, na kuwaiga wao, wa tarkul bid'a, na kuacha uzushi katika dini, wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Pamoja na kuwa jamaa zetu ung'ang'ana sana, sema ni sawa kullu bid'atin dalala, lakini sisi kama kuna mmoja yuko Tanzania ni reject huko Kenya, nafikiri walimfukuza huko labda, manake azungumza kama mwehu mwehu hivi, khurafi mmoja asema, unajua nyinyi mtaka dini serious kila sana, tesa tesa kidogo. Ah, vipi huyu?
Hii dini ya mzaha bana, wama huwa bilhazl ya. Sasa katika zile hoja sema Mtume asema kullu bid'atin dalal, lakini sisi tunasema kuna bid'a hasana. Jamaa vipi? Wajua, yanikumbusha hao Mu'tazila na Jahmiya katika vitabu vyao wakiandika, kama kwa mfano wasema kuwa Allah hayuko juu ya arshi, kisha waeleza falsafa zao, kisha wasema fa in qala laka qailun, ikiwa mtu atakwambia wewe arrahmanu ala al'arshi istawa faqul lahu. Hebu angalia maneno vizuri. Fa in qala laka qailun, aliyesema hapa nani? Arrahmanu ala al'arshi istawa, nani anasema maneno? Faqul lahu, memjibu. Sijui afahamu ajibiwaye hapa nani? Wamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa ile jahili waliokuwa nao mfikia hali kama mpaka waona zile dalili kama hawa jamaa pia mawahabi waliozitunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna kulla muhdathatin wa kulla bid'atin dalala. Asema sisi tusema kuna hasa. Wahabi akikwambia wa kulla bid'atin dalala, wewe mjibu si wahabi babangu, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema maneno haya. Maana nyinyi bidhaa zenu ili ziende mpaka mumtaje Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Huyu bwana maskini bwana, tutarajia Allah ampe ajiri kubwa sana mbele yake, na tumuombea Allah ampe ajiri kubwa, maanake kama kuna mwana wa chuoni hakubakishwa na kila wakati atajwa kwa ubaya na urongo ni Imam Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, kwa sababu ile da'wa aliyosimama nayo ya haki. Na huu ni mfano mzuri wa kuwa atakana uwe na subra katika sunna. والمنهج قال هنا وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء، نكواcha mizozo na kukaa na watu wa bid'a, وترك المراء والجدال والخصومات في الدين. Manake والمنهج السلفي في أيسر عبارة وأسهلها. Kwa kifupi mtu aweza kusema tumesoma mengi hapa, sasa hii manhaju salaf ni nini? Kwa kifupi, huwa almanhaju alladhi la yuqaddimu wala yuakhiru illa bidalil, ni manhaj ambayo haisongi mbele wala kubakia wala kurudi nyuma isipokuwa kwa nini? Kwa dalili ya qala Allahu qala rasuluhu. Kwa mfumo huu mwanzo mpaka mwisho, hii manhaj ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam kwa ufahamu wale wema waliotangulia. Mpaka hapa mko vizuri eh? Ukilala nitakutupia swali, kwa hiyo usilale. Ni siku moja tu leo. Daura ndo ziko hivyo, fuatana hivi mpaka mwisho. Ufanya subra. Limadha kanat hadhihi tasmiya? Mpaka wengine wakafikia kusema, nasikia kuna mmoja sema atachoma vitabu vyake, sijui akiambiwa kuna hii yafaa kujiita salafi. Watu balaa kweli kweli. Haya bana, tusomeni. Yafaa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وقدس روحه: ولا عيب على من أظهر مذهب السلف وانتسب إليه. إفاذي قوله، إفاذ كما waweza kuhifadhi, hifadhi, weke akiba. Kuna vitu vingine kama hivi vidogo vidogo hivi waweza kuvihifadhi ukaviweka akiba tu. Kuna mali hivi waweza kuzuka, iko wapi? Haina haja uende, mimi naijua, nitakusomea bila kitabu. Ni mstari mmoja tu na nusu, maana robo. Wala aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu yoyote kwa mtu aliyedhihirisha madhhab as-salaf. Wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, bimaana akajinasibisha na madhehebu hayo, kuwa mimi ni katika madhhabi ya salaf, salafu salih, ana salafi, hakuna tatizo lolote katika hilo. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajib kwake yeye kulikubali hilo, na hili ni kwa ittifaqi ya ulama wa ahli sunna. Ama ulama wa ahli bid'ah sisi hatuhesabu. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwani madhhab ya salaf haiwi isipokuwa ni haki. سئل الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى عن حكم التسمي بالسلف أو الأثري. Na mara nyingi utawapata mahizbi kwa vile awamu waheshimu wanaovioni hawa wakubwa wakijinasibisha na nani?
Kina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, si sana Al-Albani hasa huku kwetu, lakini Ibn Baz, Ibn Uthaymeen mara nyingi utawasikia. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa swali nzuri sana, ma taqulu fi man tasamma bis-salafi wal-athari hal hiya tazkiyah? Mtu akajiita salafi athari, je, huku ni kujitakasa? So wakati mwingine watu waambie nyinyi mwajitakasa, mwajiona nyinyi ndio mko sawa kabisa. Mwanzo wewe kuwa na ile jawabu, mtu akwambia mwajiona nyinyi mko sawa kabisa, kumwambia wewe kwani unafikiria vipi? Yaani wewe wadhania mingi alikuwa salafi kama sijui niko sawa, wewe wafikiria mimi nabahatisha kama wewe? Mimi nimekuwa salafi kwa sababu sina shaka kuwa niko sawa. Kwa wajiona wewe ndio uko sawa peke yako, ndio hivyo, si ati najiona, nasema hivyo kuwa hii manhaj ni haki na hakuna makosa ndani yake. Kwani ulikuwa unataka vipi? Hashika bwana, hii Qur'ani ikosoe. Kuna mahali unakosa kwenye Qur'an hapa? Hakuna. Hashika hii Bukhari ikosoa, sunna ya Mtume sallam. Kuna kosa hapa? Sasa ndio manhaju salafi hii, Qur'an na sunna ya Mtume sallam. Sasa wewe unaniambia vipi mwajiona nyinyi tu? Ni hivyo, kwa sababu haki iko katika nini? Qur'an na sunna ya Mtume sallam. Kweli kuna shaka juu ya hilo? Hakuna shaka. Sheikh Ibn Baz asema idha kana sadiqan annahu athariyun au annahu salafiyun la ba's, ikiwa ni mkweli yeye ni salafi ama ni athari, haina neno. Kwa hivyo akiwa ni muongo itakuwa ni makosa. Kwa akajiita hizbi leo salafi atakuwa fanya makosa mpaka afuate, awe mkweli katika kufuata. Mithlu ma kana as-salafu yaqul fulanun salafiyun fulanun athariyun, walikuwa salafu wakiitana hivyo. Qala tazkiyatun la budda minha, ni tazkia, ni kujitakasa ambako kwa lazima, kwa sababu ujiondoe kutokamana na makundi mengine ya batil, lazima ujibainishe wewe ni nani. Kisha akasema tazkiyatun wajiba, ni tazkia ya wajib, hauna budi, lazima uikubali ikiwa wewe ni mkweli. Haya maneno nani? Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, imamu dunya fi zamanihi, ndio imam katika zama zetu hizi. Haya, Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah, هل من تسمى بالسلفية يعتبر حزبي؟